Ndugu mtazamaji wa vipindi vya Mkulima Smart, leo nataka tujibu maswali mengi yanayoulizwa kutoka kwa wafugaji wa kuku. Wafugaji wengi wanauliza hizi economy cage ni kitu gani? Economy chicken cage za Mkulima Smart zina utofauti gani na local cage? Lakini vile vile wanauliza hizi economy chicken cage zina utofauti gani na keji za Mchina? Leo nataka niwaletee kwa ufupi utofauti wa economy chicken cage na keji zingine na faida za hii economy chicken cage. Kwanza tunavyosema economy maana yake ni uchumi, kwamba hizi keji zimekuja kuongeza uchumi kwa wafugaji wa kuku, na ni keji zinazofaa kufugia kuku aina zote, iwe ni kuku chotara, kuku wa nyama broiler na kuku wa mayai layers. Na hizi keji pia zinaanza kufuga kuanzia kifaranga cha siku moja mpaka anakuwa kuku mkubwa akiwa eneo hilo hilo, hauna haja ya kuongeza eneo lingine, na ndio upekee wa chicken economy cage. Sasa hapa nikwambie walau faida za hizi economy chicken cage za Mkulima Smart. Moja, hizi keji zinakusaidia wewe mfugaji wa kuku kupunguza gharama za uendeshaji wa mradi, kwa sababu kama unafugia kuku chini, mtu mmoja anaweza akahudumia kwa vizuri kuku 500. Lakini kama unatumia hizi economy chicken cage, mtu mmoja anaweza akahudumia kuku 2000 na akawa na muda mwingine wa ziada wa kufanya mambo mengine. Hiyo itakuongezea wewe faida, vile vile itapunguza kuwa na watu wengi shambani. Faida ya pili ni kuwa inapunguza matumizi ya chakula. Kwa mfano, kama wewe mfugaji wa kuku wa mayai, kuku anayetaga anatakiwa ale gramu 120 kwa siku. Kwa hiyo kwa kuku 100 wanatakiwa wapate kilo 12. Kama una kuku 500 inatakiwa wapate kilo 60 kwa siku, lakini inawezekana si kuku wote wakafikisha gramu 120. Kwa hiyo kwa wastani kuku 500 unatakiwa uwape mfuko mmoja wa kilo 50 kama unatumia economy chicken cage. Sasa kama unafugia chini unaweza ukakuta unaenda mpaka kilo 80. Kwa hiyo unakuwa una upotevu wa kilo 30. Hiyo kwa mfugaji ni hasara kubwa na inaongeza gharama za uendeshaji. Faida nyingine ya tatu, mfumo wa kinyesi wa hizi economy chicken cage ni mfumo rafiki, mfumo rahisi, unakusaidia wewe mfugaji kutumia muda mchache kufanya usafi. Unatumia maji kidogo ukilinganisha na zile keji za Mchina ambazo utahitajika utumie maji mengi ili uweze kutoa ile mbolea bandani. Sasa hizi economy chicken cage sisi tunatumia mabati ya mwanga, lakini sasa hivi tuko kwenye utafiti kutumia mfumo wa roller automatic feathers remover ili tuendelee kusababisha iwe economy zaidi na tuendelee kupunguza gharama. Faida nyingine ya nne, hizi economy chicken cage zina kupunguzia magonjwa. Wale kuku wako hawataugua magonjwa yale yote yatokanayo na uchafu, hasa ule uchafu wa kuku kula kinyesi chao. Hii itakuwa imewatenganisha kuku na kinyesi chao. Kwa hiyo wewe mfugaji utaokoa pesa nyingi za kununua madawa mbalimbali, za kuleta wataalamu na kuwalipa, kulipa hela za ushauri na vinginevyo. Kwa hiyo wewe ukisevu, sisi Mkulima Smart tunapata faraja, maana unaongeza faida ya ufugaji wako. Kitu kingine cha tano ni kuwa mayai utakayookota kutoka kwenye hizi economy chicken cage yatakuwa ni mayai bora, mayai salama na soko litayakubali. Lakini kama unatumia mifumo mingine, kama unafugia chini, asilimia zaidi ya 10 kila siku mayai yatakuwa hayafai, mengi yatapasuka, yatavunjika. Imagine una kuku 500 kwa siku unapoteza mayai 50 ambao ni zaidi ya shilingi 10,000 kwa siku moja. Sasa hiyo 10,000 ukijumlisha kwa mwezi unajikuta umepoteza 300,000, ambayo kwa Economy Chicken Cage, hiyo 300,000 utasevu, utaongeza ukubwa wa mradi wako na wewe utafuga kwa furaha na utakuwa ni mtu mwenye kuongeza kila wakati project yako. Faida nyingine ya sita, Economy Chicken Cage ziko very flexible, ni multipurpose, vyovyote unavyopenda unaweza ukafanya, na ndio huu pekee hasa mkubwa. Kwa keji za Mchina, kama ni za kuku wa mayai huwezi kufugia pale broiler, kama ni za kuku wakubwa huwezi kuweka vifaranga, ambayo hiyo yote itakuongezea gharama mara mbili mara tatu ya kununua keji, kuwa na eneo kubwa la kufuga kuku. Na hii ndio inatuleta faida ya saba, kuwa eneo dogo unafuga kuku wengi. Yaani kama keji za Mchina utatakiwa uwe na eneo la kulelea brooding area, alafu uwe na eneo la pili la kukuzia, lakini uwe na eneo la tatu la finishing ambao kuku waanze kutaga. Sasa sisi hizi za kwetu Economy Chicken Cage, eneo hilo hilo moja unafuga kuanzia kifaranga, anakuwa hapo kuku na anaanza kutaga na maisha yako yote yanaishia pale. Mwisho, wewe mtazamaji wetu, ukitaka kupata hizi Economy Chicken Cage usisite kutupigia, au kama unataka ushauri mbalimbali, basi sisi tupo kwa ajili yako. Tutakushauri kuanzia mradi mpya mpaka uwekezaji na ujenzi wa mabanda, ujenzi wa keji na kila kitu tutakushauri ili uweze kufanikiwa. Sisi Mkulima Smart tunasema Chicken Economy Cage ndiyo suluhu la ufugaji la matatizo yote ya wafugaji wa kuku Tanzania. Na mimi nasema asante na bye bye.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.